Imekuwa ni wiki ambayo imetawaliwa sana na taarifa kubwa kutokea kule katika nchi ya Kenya ambapo maandamano yameendelea kwa wingi huku jeshi la polisi likikabiliana na raia wa nchi hiyo, miundombinu ikiharibiwa, lakini sasa imefikia katika hatua ambayo viongozi wa juu wa serikali na wale wastaafu wakiwa sasa na wenyewe wameanza kuzungumzia hali hiyo. Hicho ndicho ambacho tutakachokiangazia katika Chekeche hii leo na namna ambavyo kimeendelea kuwa na athari katika nchi ya Kenya, lakini pia tishio la athari za kiuchumi katika eneo la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Studioni nitakuwa niko naye hapa Dr. Nasibu Mramba, mhadhiri kutoka katika chuo cha biashara CBE. Na kutoka kule Kenya tutakuwa tuko naye Sam Orlando kwa njia ya mtandao. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, uchumi, lakini pia na masuala ya haki. Dokta, nikukaribishe sana katika Chekeche Jumamosi ya leo.
Asante sana.
Na Sam Orlando kutoka Kenya, nawe nikukaribishe sana katika Chekeche weekend hii.
Asante sana, nimeshukuru.
Na nianze na moja kwa moja na wewe Sam Orlando kutoka huko Kenya. Kwanza kabisa, hebu tupe taswira ya namna ambavyo wiki nzima ya maandamano na makabiliano baina ya jeshi la polisi na raia yameleta taswira gani katika kuonekana kwamba kama huenda maandamano yakakoma ama huenda makabiliano haya yakaendelea kwa muda mrefu zaidi.
Asante sana. Hii imeweza kuwa na taswira mbalimbali. Taswira ya kwanza ni kwamba tumeona kama shughuli ya uchukuzi imeweza kutatizika kabisa. Pia tumeweza kuona kwa the basic sector, ile sekta unaweza ita sekta ya elimu, sekta ya afya imeweza kuathirika. La tatu ni kwamba tumeona viongozi wengi wa upinzani wakiweza kutiwa mbaroni, wengine kufikishwa mahakamani na pia wengine kuachiliwa. Jambo la nne ni kwamba tumeona rais kutembelea maeneo mbalimbali nchini Kenya ili kuhakikishia wananchi kwamba serikali iko imara, anatimiza jukumu lake, na pia tumeweza kuona kwamba ujumbe wake umekuwa ni ile ya kupongeza polisi, kuona kwamba wale viongozi wa kidini, viongozi wa mashirika mbalimbali zinazotetea haki za kibinadamu wameweza kujitokeza na kukashifu kwa ukali sana ile extrajudicial killings na pia ile nguvu imepita kiasi ambayo ilikuwa ina target wale demonstrators. So hiyo ndio imekuwa hali haswa, na kufikia leo asubuhi ni kwamba kuna viongozi ambao walikuwa wengi wao waliweza kuachwa jana jioni, kukuwa released jana jioni. Kuna wengine bado hali yao haijulikani vile wako haswa. Kuna dukuduku ambayo enezwa kwa yule mlinzi wa Raila alikuwa anaitwa Mr. Ogeta mwenye alikuwa ametiwa mbaroni hapo awali, ajui haliko. Kuna Maina Njenga pia mwenye anatoka upinzani, haijulikani hali yake iko vipi na ako katika hali ipi, kwa sababu hajafikishwa mahakamani. Sasa hayo ndio hali haswa vile ilivyo jijini Nairobi na major cities, maeneo ya Kisumu, Nakuru na Mombasa. Asante.
Asante sana Sam Orlando kwa muktasari huo. Dr. Nasibu, miongoni mwa vitu ambavyo Orlando ametuambia vimeathirika ni pamoja na sekta ya uchukuzi. Wewe kama mtaalamu wa masuala ya biashara, sababu hasa ya haya yote inatajwa kwamba ni kuongezeka kwa gharama za maisha. Lakini mbali ya kuongezeka kwa gharama za maisha, sasa sekta muhimu ambayo huwa inachangia katika kupeleka uchumi mbele, sekta ya uchukuzi inaanza kuathirika, ikiwemo sekta nyingine pia. Tafsiri yake ya athari katika sasa eneo ambalo wanapigania inakuwa ni ipi haswa?
Kwanza tuanze na sababu yenyewe ambayo wanasema kwamba ni kuongezeka kwa gharama za maisha.
Ongezeka kwa gharama za maisha.
Ndio sababu yanayosema, lakini je, tuangalie, je, sababu ni halisi? Ukiangalia nchi nyingine nyingi tu za Kiafrika, nenda kwa mfano hapo jirani tu Misri ambaye ana uchumi mzuri, yeye kwake mfumuko wa bei umefika asilimia 35.
Ukienda Ghana ambaye ni kati ya nchi ambazo zichukuliwa mfano sana za Afrika, yeye mfumuko wa bei ulifika 100% na sasa uko 42%. Kenya wao walitoka 8% wakaja mfumuko wa bei 7.9. Kwa hiyo utaona kwamba kuna na siasa ndani yake, mfumuko wa bei sawa. Lakini la pili, je, mfumuko wa bei ni Kenya tu? Hapana, mfumuko wa bei ni dunia nzima. Miezi mitatu iliyopita mfumuko wa bei average duniani kwa wastani ulikuwa 8.5% kwa dunia nzima. Yeye ana 7.9, kwa hiyo alikuwa na afadhali kidogo. Lakini tukienda swali la pili kwamba yaliyotokea, je, yatapunguza au yataongeza ugumu wa maisha? Kwa mimi naweza nikasema kwamba madhara yako sehemu mbili. Kwa Wakenya wenyewe, kama unavyoona shughuli za uzalishaji hazipo. Tunaambiwa kwamba kwa siku moja wanapata hasara wenye viwanda wale sekta binafsi wanasema kwa siku inapatikana hasara ya zaidi ya bilioni 42 kwa siku moja
Hizi bilioni 42 unazungumzia pesa za Kenya, tunazungumzia pesa za Tanzania.
kwa pesa za Kitanzania, kwamba hawazalishi. Lakini vile vile hapo kwao kwenyewe wawekezaji, hakuna mwekezaji atakayekuja, hakuna mtu anaenda ambako kuna fukuta. Watalii, mtu ana fedha zake, katoka zake huko Ulaya, Amerika, Asia, anataka kwenda kupumzika. Nani ataenda kupumzika sehemu yenye mabomu kila saa ni kulia? Haiwezekani. Lakini kama magari hayasafiri, ina maana vile vile kwamba bidhaa haziingii sokoni. Kwa hiyo kama hali itaendelea, kutatokea uhaba wa bidhaa, na tukumbuke kwamba kuna bidhaa nyingi Kenya anaagiza kutoka nchi nyingine. Maana yake bei zitapanda maradufu na hali itazidi kuwa mbaya zaidi ilivyo. Lakini na la tatu ambalo halisemwi ni kwa majirani zake Kenya. Kenya ndiye muongoza uchumi wa Afrika Mashariki. Pato lake la taifa, pato la Afrika Mashariki 40% inasababishwa na Kenya peke yake. Lakini biashara baina ya nchi za Afrika Mashariki, kwa kitaalamu tunaita intra-trade ya Afrika Mashariki, 45% inafanywa na Kenya. Kwa hiyo kusipotulia Kenya, sio Kenya tu, lakini na majirani zake watu wa Afrika Mashariki, tutaenda kulionja hasara zake.
Nirejee sasa kwako Sam Orlando. Dr. Nasibu ametuambia miongoni mwa vitu ambavyo vitaathirika sasa kutokana na sekta ya uchukuzi kuathiriwa kama walivyotangulia kutuambia hapo awali. Hebu tuambie katika eneo hili upatikanaji sasa wa bidhaa, je, katika hali ambayo labda mmeamka nayo katika siku za karibuni hizi ukoje? Usafirishwaji wa bidhaa na matumizi yake pengine na sokoni na madukani, na bei ikoje? Inflation ama
Mfumuko wa bei.
mfumuko wa bei unazidi kupanda ama hali inaonekana kama vile inatengemaa?
Hali haijakuwa mbaya vile kwa sababu maandamano imechukua siku 3 kuanzia Jumatatu hadi jana. Lakini pia ningependa kuongezea kwamba hali ya maandamano iliweza kuongezwa na maneno ya ile tunaita the Finance Act, na ile tunaweza kuita kwa Kiswahili utatafsiri. So kulikuwa na hali tete katika ndani ya Finance Act. Na mojawapo ilikuwa ni kuongezwa kodi bidhaa za petroli, na ilikuwa inatoka kutoka 8% hadi 16%, na hiyo ilikuwa inaenda kuwa na ripple effect katika sekta zingine kama za uchukuzi, za kawi, sectors pia kama bidhaa, na pia inflation ilikuwa inaenda kukua na effect. So wenzetu waliweza kuenda kotini wakiongozwa na seneta wa Busia anaitwa Okiya Omtatah, na alikuwa na maswali mengi kwenye koti, na swala moja ambayo alikuwa anauliza kotini katika petition yake ni kwamba je, kulikuwa na watu kuhusishwa kwa njia ambao unafaa na kwa kikatiba? Na koti kwa kuanza kusikiza kesi iliweza kukubaliana na yeye kwamba yale masuala ambayo ana raise ni zile ambazo ziko na constitutional basis, na ikaweza kutoa ile tunaita conservatory orders, kiambia executive kwamba wasitishe kutekeleza Finance Act Mpaka hapo ambapo koti kuu itaweza kuamua. Na already yule Chief Justice ameweza kuiandaa kamati ukiongezwa na jaji, wakiongezwa na jaji mmoja, na wanaweza kuanza kusikiza huu kesi labda next week ama wiki ujao, wakipatiana directions. So haya ilikuwa swala tete kwa sababu ile shirika ambayo inaitwa EPRA, Energy Regulatory and Petroleum Authority, iliweza kupandisha ile kodi ambayo wanaweka katika fuel, petroleum products, na waliweza kuitoa katika 8% mpaka 16%. Na hii ikifanyika, the ripple effect inakuja kwa haraka sana katika sekta ya uchukuzi, katika bei ya bidhaa ambazo watu kwa soko na pia kwa supermarket. So hii iliweza kusukuma wananchi na ilikuwa chanzo cha watu kutoka na kwenda barabarani. Lakini pia siasa imeingia ndani, vile daktari amesema, na kuharibu yale maneno substantive ambazo Wakenya na mashirika zisizo za serikali zilikuwa zina raise kuhusiana na vile executive ikiongezwa na rais walikuwa wanatekeleza mswada wa fedha. Asante.
Orlando, asante sana, na tarajia tena kwako daktari. Nataka kufahamu kama utekelezwaji wa kile ambacho kilikuwa kimeamuliwa kuhusiana na Finance Act kama alivyotuambia Orlando, kama bado hakijaanza kutekelezwa katika baadhi ya maeneo, kwa nini hali inakwenda kuwa hivi? Tarejea hapo na ningependa tuanzie na hapo. Jina langu ni Moses Mohamed, hii ni Chekeche. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Chekeche weekend hii, tukiangalia athari za kiuchumi kule Kenya kutokana na maandamano ambayo yameendelea, lakini pia makabiliano baina ya jeshi la polisi pamoja na wananchi, hali ambayo imesababisha vifo vya watu kadhaa mpaka hivi sasa. Studioni niko naye Dr. Nasibu Mramba kutoka chuo cha biashara CBE, lakini kutoka kule Kenya tuko naye Sam Orlando. Dr., turejee katika lile swali ambalo nilikuacha nalo. Kama utekelezwaji wa sheria hii umeshapingwa mahakamani na bado utekelezaji wake mahakama imeamuru kwamba bado kwanza usianze kutekelezwa, kwa nini haya yanaendelea kutokea ili hali ulituambia awali kwamba mfumuko wa bei Kenya ni mdogo ukilinganishwa na baadhi ya nchi nyingine, wana 7.9, wakati kuna baadhi ya nchi nyingine mfumuko ni zaidi ya 30%?
Kwa nini haya yanatokea? Tukumbuke kwamba hizi vuguvugu zilianza hata kabla ya hiyo bajeti kusomwa na hiyo finance bill kufikia. Mwanzoni ilianza kama mambo ya kutokuridhishwa na uchaguzi, baadaye ikaunganishwa na ugumu wa maisha, lakini baadaye likaongezewa bajeti ile finance bill ambayo na hilo ongezeko la kodi katika mafuta. Kwa hiyo ndio maana nilisema kuanzia mwanzo, sababu sio mfumuko tu wa bei peke yake, yako na mengine ndani yake, na hata wakati watakapotaka kusuluhisha ni lazima wadili na yote kwa pamoja, lisiwe hilo moja tu, kwa sababu visababishi ni vingi zaidi ya hilo ambalo wanalitaja.
Ya hilo ambalo nini. Sam Orlando, nikirejea kwako, siasa inaonekana kuchukua sehemu kubwa ya hili vuguvugu linaloendelea Kenya, japo huenda labda hali ya kupanda kwa gharama za maisha linachukuliwa kama sababu ya kusababisha hiki tunachokiona. Kuna vifo vya Wakenya tayari vimeshatokea, lakini tulimsikia mwishoni mwa wiki hii rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta akisema kwamba nyumba ya anayoishi kijana wake pamoja na mama yake yeye mzazi imevamiwa. Siasa imekuwa ina uzito kiasi gani katika kuchangia haya ambayo tunayaona hivi sasa hapo Kenya?
Kuna siasa kabisa, na jana jioni kulitokea polisi ambao walikuwa na gari ambayo haikuwa na ile number plate ya polisi, ikaweza kwenda kwa boma ya kijana wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na walikuwa wanataka kufanya ile wanaita search, na baadaye tukaona rais mstaafu Uhuru akitembelea hapo na kuhutubia wanahabari akisema kwamba ana nia ya Kumharass yeye pamoja na familia yake. Na mnaweza kumbuka kwamba hapo awali last week mama yake ambaye pia alikuwa bibie rais mstaafu na aliyeaga dunia Jomo Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, aliweza kupata wale walinzi wake kuondolewa, kuwa recall, na baadaye tukaona ile ministry ambayo inashughulikia Ministry ya Interior ikitoa information kwamba ilikuwa tu ni maneno ya kudebrief. Then hapo jana tena tukaona polisi wakiweza kutembelea boma ya kijana yake President Uhuru Kenyatta, na baadaye kufika hapo Ministry of Interior tena ikatoa information na wakisema kwamba walikuwa wanafanya tu msako na kwamba kuna watu wengine wako na unlicensed guns na wamekuwa wakitumia katika maandamano. Lakini hayo both kwa serikali na pia kwa the former president ni sarakasi, kwa sababu mojawapo za zile vitu ambayo inafanya maisha inakuwa ngumu zaidi kwa Wakenya ita odious debt, na imekuwa ni changamoto kwa sababu Kenya imeweza kufloat a lot of bonds wakichukua katika mataifa ya kigeni kwa private investors na pia bilateral partners and multilateral partners zikiwepo IMF, World Bank na hao mengine, lakini inapatikana kwamba hii pesa haikuingia katika consolidated fund jinsi katiba na sheria yetu inasema, na hii ni kitu ambayo sisi wanaharakati tumeweza kuongelea kwamba ndiyo tunasema kwamba Kenya imeborrow, lakini haijaborrow for development expenditure vile katiba inasema. So je, hii ni debt, hii ni debt halisi ama hii ni debt, odious debt? Na kuna wengine wetu wanafikiria kwamba labda swala hili itafikia kotini kwa sababu wanasema kwamba hii ni legal debt na ni mmojawapo za zile vitu ina drive cost of living inakwenda juu. Na hapo pia awali nilisikia daktari akisema kwamba ile expressway ambayo iliweza kuvamiwa juzi, Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen aliweza jitokeza kwa akihutubia kwa wanahabari na akasema kwamba alispend Kenya itaspend 700 million Kenyan shillings. Na swali ambayo ilikuwa inaulizwa ni kwamba hao wenyewe hawajafanya hata valuation. Na jambo la pili ni kwamba contract ambayo Kenya ilisign na hao wawekezaji haijai kuwa public, so that mimi kama Mkenya naweza enda katika wizara ambayo inashughulika na nichukue contract na nijue tulikopa pesa ngapi kujenga barabara na ni vipi tunalipa. Na wengine wetu tunasema kwamba Kenya ishalipa debt yake, kwa sababu tukipiga hesabu tukilinganisha na ile ambayo iko online katika Central Bank of Kenya na Treasury katika website yao, tunapata kwamba ile kodi ambayo Wakenya wamelipa kulipia debt imepita kiasi. So kumaanisha kwamba kama kuna any undeclared debt yenye bado tunalipa, then it's odious debt. Na hiyo ndio suala pia ambayo inajitokeza kwa sababu there is contestation about the debt situation, na labda kama debt ni halali jinsi serikali inasema, jinsi Treasury inasema. Na hiyo pia ni mmojawapo ya masuala ambayo iko kotini, jinsi ambavyo Finance Act iliweza kufikishwa katika National Assembly na kujadiliwa. Sasa masuala ni mengi.
Orlando, kama ulivyosema hapo, maswala ni mengi.
Naam.
Ngoja tumsikie Dr. Mramba naye anaweza kuzungumziaje. Dr. Mramba, mwanzo ulitu alert kwamba ukiona mwenzako ananyolewa basi wewe paka kichwa chako maji, ama ukiona kwa mwenzako kuna teketea unaungua, basi nawe tafadhali hebu jaribu kushiriki kuzima huo moto, kwa sababu huenda ukahama kutoka kwake ukafika kwako wewe. Viongozi wa Afrika Mashariki, umetuambia Kenya ndiye driver wetu mkubwa wa uchumi, 40% ya GDP ya East Africa Inatokea Kenya, lakini ukatuambia pia katika zile intra trade yenyewe imeshikilia asilimia 45.
Na tano.
Call yako ni ipi kwa viongozi sasa wa Afrika Mashariki, lakini pia ikiwezekana kwa investors wa hapa Afrika Mashariki kuhusiana na huu mgogoro?
Hey, kuna mambo mengi kama alivyomalizia mwenzetu kutoka Kenya hapo. Rais aliyeingia madarakani amerithi deni kubwa zaidi ya trilioni 1.57 hela za Kenya, na alivyosema mwenzetu kwamba wananchi wangependa kuona kama mlikopa hizi fedha zilifanya nini. Kwa hiyo hiyo tunajifunza kwetu, ukikopa fedha zionekane zimefanya nini. Ukiwalipisha watu kodi waone zile kodi zimefanya kitu gani, lakini uwazi na ahadi zisizokuwa na sababu. Ahadi nazo ni tatizo. Kwa hiyo nafikiri tujiandae, tuwe tunajizuia kutoa ahadi ambazo tuna wasiwasi hatutaweza kuzitekeleza.
Hiyo ni kwa viongozi. Sasa ni Orlando, kwa kumalizia, kama mwanaharakati, kama Mkenya, kama mtu ambaye unaelewa nini ambacho kinaendelea kwa upana wake hivi sasa, ni upi wito wako kwa raia wa Kenya ambao hivi sasa wako barabarani, wanafanya maandamano, wanakabiliana na polisi? Ni upi wito wako kwa serikali chini ya Dr. William Ruto? Ni upi wito wako kwa vikosi vya ulinzi na usalama ambavyo vimetapakaa katika maeneo mbalimbali vikikabiliana na wananchi?
Wito ambao nautoa ni kwamba sisi wote ni Wakenya na kuandamana kwa njia ya amani na isiwe na fujo ni haki ya kila Mkenya kupitia katiba kipengele cha 37, na kwamba tukiandamana ni pia ni jukumu letu kama waandamanaji kuhakikisha kwamba hatuleti fujo. Jambo la pili kwa Rais William Ruto ni kwamba yeye ndio rais wa Kenya na kuna jukumu la kuhakikisha kwamba wale vikosi vya polisi wana treat demonstrators with dignity na respect, kwamba tusije tukapata vifo ambavyo havifai. Na jambo la tatu ni kwamba Wakenya wasije wakapotea katika malumbano ya wanasiasa, wakose kutekeleza jukumu yao ya ku hold their leaders accountable. Kwa mfano, wasije wakapoteza debate kuhusiana na ile mswada wa fedha, wasije wakapoteza debate kwa mswada wa debt, wasije wakapoteza debate kwa mswada ya ile kazi ambayo inafaa kufanywa na parliament ya kusupervise executive ama kuangalia parliament inafanya. Tukiingia katika siasa ya wanasiasa, mara mingi tunapotea na tunaingia katika yale maneno ambayo hatufai kuingia malumbano na siasa, ni sisi wananchi tunapoteza. So kama wananchi na kama rights tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba conversations ya mswada wa fedha, conversations ya maneno ya kukopa ambayo Kenya imekopa, conversation parliament ya kusupervise executive imeweza kusimama accountable. Asante sana.
Sam Orlando, ni kushukuru sana kutoka Nairobi, Kenya kwa kushiriki nasi Chekeche hii leo. Nafikiri tukipata wakati mwingine tutaendelea kuyajadili hayo ambayo yanaajiri huko Kenya. Dr. Nasibu, kwa kumalizia, wewe wito wako ni upi?
Lengo langu la mwisho, wa Kenya na mataifa yanayozunguka Kenya na mashirikisho ya kimataifa, East Africa Community, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na vinginevyo, tusiache mpaka hali Kenya ikaharibika ndio tukatoa matamko yetu. Tunatakiwa tukemee kabla na tusisubiri mambo yakaharibika ndio tukaanza kutoa matamko yetu ya kukemea kile kinachoendelea sasa hivi.
Shukran sana Dr. Nasibu Mramba kwa kushiriki nasi katika Chekeche hii leo. Asante sana nawe ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa Chekeche hii leo, tukiwa tukiangazia kile ambacho kinajiri hii Kenya, maandamano yakiwa yanaendelea, lakini uharibifu wa miundombinu na baadhi ya vitu ukiwa unajitokeza sambamba na vifo vya baadhi ya watu. Jina langu ni Moses Mohamed, tukutane tena kwenye Chekeche wakati mwingine.